Mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba Biblia inasema wazi kabisa kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo ni lengo na makusudi ya vipindi vya Neema na Kweli kujenga na kuimarisha imani yako wewe, ili wewe kama mwenye haki uishi kwa imani na uishi kwa kumpendeza Mungu kila siku katika kila eneo la maisha yako. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo basi unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuweza kusikiliza vipindi na mafundisho na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kazi yenu ni njema. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao wamekuwa kile wanachojifunza hapa wanaenda kuwashirikisha wengine. Unavyofanya namna hiyo, maana yake ni kwamba tunaendelea kupiga hatua. Kumbuka kuna watu ambao mimi siwezi kuwafikia, na kuna watu ambao hata kama ningekutana nao hawatakaa wakubali kunisikiliza mimi, lakini wewe watakusikiliza kwa sababu wanakujua, mmekuwa wote, mmecheza wote, ama mnakaa katika jamii yote. Hivyo basi wewe utakapojifunza na ukapata ufunuo kile ambacho Mungu anasema, toka kafundishe mwingine. Unapofundisha mwingine inasababisha hicho ulichojifunza, hicho ulichokisikia na kujifunza kibakie ndani mwako na kianze kuleta matunda. Kwa hiyo usisikilize tu alafu kakaa kimya, nenda kafundishe wengine. Unapoanza kuwashirikisha wengine, sio tu kwamba hicho kitu kitabakia na kutenda kazi katika maisha yako, lakini pia utakuwa umetimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo la kwenda kuhubiri Injili kwa kila kiumbe na la kwenda kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Ni washukuru wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante, kazi yenu ni njema. Tunaomba muendelee, msiache kuomba. Si kila mnavyoomba mnaleta matokeo makubwa kabisa. Kumbuka Ayubu akafanya maombi kwa ajili ya wenzake, na alipofanya maombi kwa ajili ya wenzake, Biblia inasema Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Kwa njia nyingine ya kuleta ufumbuzi katika maisha yako haraka ni kufanya maombi kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi na timu yangu na kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, maana yake ni kwamba wameshiriki katika kusababisha Mungu aweze kukutana na mahitaji ya watu wengine. Hivyo automatically basi kama alivyofanyiwa Ayubu ndivyo na wao wanavyofanyiwa. Kwa hiyo hebu unavyoomba, omba kwa makusudi. Sasa usikubali ibilisi akuingizia uongo na unafiki. Unasema mimi siombi ili nipate kutoka kwa Mungu. Wote tunataka vitu kutoka kwa Mungu, lakini vinapatikana kupitia uhusiano wetu na Mungu ambao msingi wake ni Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakisupport vipindi vya Neema na Kweli kwa fedha na kusababisha kazi ya Injili iweze kusonga mbele, watu wengi zaidi waweze kufikiwa, maisha ya watu wengi zaidi yaweze kuguswa na kubadilishwa. Kazi yenu ni njema, endeleeni kusimama na sisi katika kusapoti, msichoke. Hii Injili inatakiwa iende Tanzania nzima, ilitakiwa tuwe katika radio stations zote, kila mahali ambapo radio inasikika tunatakiwa tuwe tuna vipindi, na haya yanawezekana mimi na wewe tukikaa katika nafasi zetu. Basi kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ningekushauri uweze kufanya hivyo siku ya leo. Okay, tunapiga hatua. Nataka tuendelee na somo letu linalosema imani ya kupokea. Sasa nilikueleza swala neno kupokea ni neno la muhimu sana katika Biblia, na nikakwambia kwamba shida ya watu wengi wanashindwa kupokea uponyaji wao, wanashindwa kupokea kufunguliwa kwao, wanashindwa kupokea mahitaji yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui namna ya kupokea. Kwa hiyo nilianza kuonyesha umuhimu wa neno kupokea, na tukaangalia jana ama kipindi kilichopita tuliangalia swala zima la ufalme wa Mungu na mahitaji yetu. Kumbuka tuliona kwamba natakiwa nisikie Injili, habari njema ya ufalme wa Mungu. Ninaposikia habari njema ya ufalme wa Mungu isababishe kufikiri kwangu kubadilike. Kufikiri kwangu kunakobadilika, basi inatakiwa mimi nianze kuamini sawasawa na kufikiri kupya. Na kuamini sawasawa na kufikiri kupya ndo tunasema ni kukubaliana na hizo fikra mpya zilizokuja. Ninapokubaliana basi natakiwa nichukue hatua ya kupokea. Kupokea nini? Hayo yaliyoletwa na hizo fikra mpya. Ninapopokea maana yake ninaingia kwenye uhalisia wa hicho ambacho nimekipokea. Na tukaona Bwana Yesu anasema katika Marko 10:15 Kwamba mtu yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hawezi kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Sasa tukasema kuna umuhimu gani wa kuingia ndani ya ufalme wa Mungu? Nikakuonyesha kwenye kipindi kilichopita kwamba ninapopata ufalme wa Mungu, basi Mungu ama ufalme huu una supply, unaleta mahitaji yangu yote, unashughulika na kuhakikisha kwamba mahitaji yangu yote nayapata. Sasa twende kwenye Luka 12:27 tena. Nitasoma haraka haraka mpaka mstari wa 32. Anasema, yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wenye imani haba? Shika neno imani haba. Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anajua kuwa mna haja na hayo yote. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa maana Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Sasa sikiliza, anasema nikipata ufalme wa Mungu, nikiupokea ufalme wa Mungu, then na mahitaji yangu yote, huu ufalme wa Mungu utashughulika na haya mahitaji yangu yote. Mahitaji yangu yote yatakuja kama ziada. Kwa maneno mengine, haiwezekani mimi nikapokea ufalme wa Mungu alafu mahitaji yangu Mungu hajakutana nayo. Kama ufalme wa Mungu nimeupokea kwa maana ya kwamba nimezaliwa mara ya pili, lakini mahitaji yangu bado naona kwamba Mungu hajayasupply ama sioni ufumbuzi katika damu na nyama, ukweli ni kwamba kuna shida mahali. Na hiyo shida napenda kukuambia sio upande wa Mungu. Hiyo shida ni upande wetu huku. Ndio maana mstari wa 27 anasemaje? Angalia mstari wa 27 anavyosema. Nikwambia shika huo. Mstari wa 27 anasema hivi. Anasema, yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Sasa sikia 28. Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wenye imani haba? Anasema kama Mungu anatunza maua ya kondeni pasipo maua ya kondeni kumwomba Mungu, je, si zaidi sana kwamba Mungu atawatunza ninyi? Anasema lakini shida yenu nini? Ni imani haba. Sasa imani nini? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ndivyo ambavyo Biblia inatuambia. Sasa tukasome katika Waibrania 11 ili tuweze kuconnect na ufalme wa Mungu na tuanze kupokea mahitaji yetu. Waibrania 11. Waibrania mlango wa 11 alafu mstari wa kwanza anasema hivi. Waibrania 11 mstari wa kwanza anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa naomba nikusomee kwenye Biblia Habari Njema, imewekwa vizuri pale. Biblia Habari Njema anasema hivi. Anasema kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Kwa hiyo anasema imani ni kusadiki kabisa mambo usiyoyaona. Kwa hiyo kama Mungu anasema kwamba ukipata ufalme wa Mungu na mahitaji yako yanakuwa yameachiliwa, then sadiki kabisa kwamba Mungu tayari ameshakutana na mahitaji yako, na hivyo chukua hatua ya kupokea. Sasa tena taratibu. Okay, nitajuaje nimeupokea ufalme wa Mungu? Bwana Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili, asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa kuwa wewe umezaliwa mara ya pili, kwa kuwa mimi nimezaliwa mara ya pili, ni uthibitisho tosha kwamba tumeingia ndani ya ufalme wa Mungu. Na kama tumeingia, basi ni uthibitisho kuwa tumepokea ufalme wa Mungu. Na kwa maana hiyo, kufuatana na maelezo ya Bwana Yesu, mahitaji yetu yote tulitakiwa tuwe tunayo. Kwa sababu gani? Tuna ufalme wa Mungu ambao unatenda kazi kwa niaba yetu. Na ufalme wa Mungu unafanya kazi ya kuleta hayo mahitaji. Sasa kumbuka, ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu, inaongozwa na Roho Mtakatifu, alafu anasaidiwa ama watendaji wake anaowatuma ni malaika. Na hivi tunavyozungumza, Kuna malaika ambao wameachiliwa, kazi yao ni kukuhudumia wewe. Ukisoma Waebrania 1:13-14, Biblia inasema wazi kabisa kwamba malaika ni watumishi ambao wametumwa na Mungu kukuhudumia wewe, kufanya kazi kwa niaba yako wewe. Wana uwezo wa kwenda sehemu ambayo wewe huwezi kwenda. Wana uwezo kwenda kwa mtu ambapo wewe huwezi kwenda. Oya. Oya. Saa nyingine unaweza ukawa unatakiwa kwenda ukaongea na mtu alafu huwezi kumfikia. Chukulia labda unatakiwa kwenda kuongea labda na sijui, chukulie na rais labda wa nchi, taifa lingine, ama waziri mkuu, ama na mkuu wa majeshi wa nchi, whatever, na unajua huwezi kumfikia. Hivi unajua kwamba malaika wanaweza kwenda kuongea kwa niaba yako? Ndio kazi yao. Umewahi kuwatumia? Hujawahi. Tuacha hilo somo la siku nyingine. Sasa nisikilize hii. Kwa hiyo ufalme wa Mungu, mtendaji mkuu ni Roho Mtakatifu, ndio anayesimamia ufalme wa Mungu. Kumbuka ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kumbuka Bwana Yesu anasema ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa Roho Mtakatifu ndiye anayeagiza hao malaika wanakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo kama umepata ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba umejiunganisha na serikali ya Mungu, na hii serikali ya Mungu kazi yake kubwa ambayo kati ya kazi yake kubwa mojawapo ambayo Bwana Yesu anatuambia ni pamoja na kukutana na mahitaji yako. Sasa kama mahitaji yako, kama bado unasumbuliwa sijui na kodi ya nyumba na ada ya mtoto, unasumbuliwa sijui na magonjwa, maradhi yanakusumbua, sijui vifungo vinakusumbua, maana yake kuna namna ambavyo umeshindwa kupokea huduma inayotolewa na hii serikali ya Mungu. Umeshindwa kupokea huduma inayotolewa na hii serikali ya Mungu. Kwa maana umeshindwa kupokea hayo ambayo huu ufalme, hii serikali ya Mungu imeleta kwako. Kwa nini? Kwa sababu ya imani. Kumbuka anasema imani ni kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Lazima usadiki kabisa. Na ukishasadiki unatakiwa upokee. Sasa swali linakuja, tunapokeaje? Twende kwenye Marko 11. Kwenye Marko 11. No, Marko 11. Hallelujah. Itakaa vizuri tu. Marko 11. Nitaanza mstari wa 22 mpaka wa 24. Marko 11 mstari wa 22 hadi wa 24. Anasema hivi. Kumbuka hapa Bwana Yesu alikuwa amelaani mtini, mtini umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, anamwambia Petro, muaminini Mungu. Kwa hiyo hatua ya kwanza anasema muamini Mungu. Ni muamini Mungu kuhusu nini? Kwamba walau mambo mawili makubwa hata matatu. Moja, kwamba ni mapenzi ya Mungu wewe kulipata hilo jambo unalolitaka. Kwa maana nyingine inampa raha, anaburudika kukutana na mahitaji yako. Mbili, kwamba yeye ni mwaminifu, atakutana na mahitaji yako. Na tatu, anao uwezo wa kukutana na mahitaji yako. Sasa angalia, anasema amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'ooka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Anasema ukiwa unaamini kwamba hilo unalolitaka ni mapenzi ya Mungu, kwamba Mungu anaona furaha, anaburudika wewe kupata hicho kitu, na ukaamini kwamba Mungu ni mwaminifu ataruhusu wewe upate hicho kitu, na tatu ukaamini kwamba Mungu anao uwezo wa kupatia hicho kitu, then anasema kinachofuatia ni wewe kuzungumza. Na anasema ukizungumza ukatoa tamko, then amini kwamba hilo ulilolisema litafanyiwa kazi hivyo hivyo. Kwa maana nyingine, amini kwamba serikali, ufalme wa Mungu utafanyia kazi hicho ulichokisema. Serikali ya Mungu itatenda kazi sawasawa na maneno yako, sio sawasawa na kitu kingine, sawasawa na hayo uliyosema. Alafu 24 anasema hivi, kwa sababu hiyo kwamba unaamini yale unayosema atafanyiwa kazi, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Sasa hapa tunataka tupige kambi leo na kesho, leo na kipindi kijacho tunataka tupige kambi, tutoane ukurutu tongotongo hapa. Maana hapa ndo palipo na shida. Hasa kumbuka amesema moja, kuwa na ujasiri kwamba maneno yako unayoyatamka Mungu atayafanyia kazi. Kuwa na ujasiri. Kuwa na ujasiri kuwa Mungu ni mwaminifu, kwamba utakalolisema atalifanyia kazi. Kuwa na ujasiri kwamba Mungu anao uwezo wa nini? Wa kutekeleza hicho ulichokisema. Lakini tatu, ambalo ndio litakiwa leo la kwanza, kuwa na ujasiri wa hakika kwamba Mungu anataka wewe uwe na hicho kitu. Ndio maana lazima uanze kwenye neno la Mungu. Ndio maana Bwana Yesu akasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Tamkeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Kwa hiyo lazima ilikuwa niwe nimeanzia kwenye neno.
Sasa swali linakuja, vipi kuhusu mahitaji yangu? Vipi kuhusu uponyaji wangu? Vipi kuhusu mimi kufunguliwa? Vipi kuhusu mimi kulipiwa madeni? Vipi mimi kuhusu kupata mtaji? Vipi mimi kuhusu ada za watoto, sijui kodi za nyumba kulipwa? Tunaona kwamba Bwana Yesu ameshatuambia kwamba Baba anaburudika, Baba anasikia furaha, si ndio? Tuliona katika Luka 12 mstari wa 32. Anaona furaha kutupatia ufalme. Lakini neno limetuambia kwamba tukipata ufalme na mahitaji yetu yote tunayapata. Kwa hiyo kwa kuwa tumepata ufalme, basi tunajua Baba anaburudika, anaona raha kwamba kupitia ufalme wake kutupatia mahitaji yetu yote. Kwa hiyo ninapotoa tamko linalohusiana na mahitaji yangu, basi nina uhakika kwamba Mungu ni mwaminifu na kwamba anao uwezo kupitia ufalme wake kunipatia hayo mahitaji. Kwa hiyo maana yake natakiwa nipokee. Sasa angalia mstari wa 24. Anasema kwa sababu hiyo ya nini? Kwamba najua ninachokiongea ndicho nitakachokipata. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Sasa napokea wakati gani? Anasema natakiwa nipokee, niamini. Angalia mstari wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Kupokea nini? Nilikwambia neno la Kiyunani linasema lambano, kujifungamanisha, kujiambatanisha na, ni kuchukua. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyachukua. Aminini ya kwamba mmeyapokea. Kwa nini naamini nimeyapokea? Lazima niamini nimepokea. Anasema amini ya kwamba mnayapokea. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma Mathayo 7 mstari wa 8, Mathayo 7 mstari wa 8, Bwana Yesu anasema kila aombaye hupokea. Kwa hiyo kama nimeingia kwenye maombi nikawa namuomba Mungu kwa ajili ya labda kuhusu ada ya watoto, kodi ya nyumba, mtaji, sijui madeni yangu yaondoke, anasema amini, kubali kwamba Mungu ameondoa hayo madeni. Kubali kwamba Mungu kupitia ufalme wake ameachilia hela ya hiyo kodi. Kwa hiyo pokea hiyo hela. Napokea wakati gani? Napokea wakati niko kwenye maombi, sio baada ya kutoka kwenye maombi. Sasa kumbuka, imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo nisiyoyaona. Kwa hiyo pamoja na kwamba sioni jibu langu, pamoja na kwamba sioni burungutu la hela limeanguka hapo mbele yangu, lakini kama nimemwomba Mungu shilingi milioni 1, basi Bwana Yesu anasema kwamba natakiwa nikubali wakati ule nikiwa kwenye maombi kwamba kweli Mungu ameachilia shilingi milioni 1, na nawaambia Baba asante, naamini nimepokea shilingi milioni 1, ni ya kwangu, ninayo. Alafu naanza kumshukuru na kumsifu. Kwa hiyo unaamini, unakubali, kubali kwamba umepokea. Unakubali kwamba umepokea hiyo shilingi milioni 1 wakati gani? Wakati ule uko kwenye maombi, sio baada, sio kabla. Unapokea wakati uko kwenye maombi. Anasema ukifanya hivyo, then hicho ulichokipokea, pamoja na kwamba hakionekani sasa, baada ya muda si mrefu kitadhihirika katika damu na nyama, kitakuja kwako. Kwa hiyo unakubali kwanza na kupokea kabla haujakiona kile kitu. Na imani nini? Imani ni kusadiki uwepo wa mambo usiyoyaona. Kwa hiyo nakubali kwamba Baba asante, kwa mfano nina madeni, ninadaiwa. Kwa hiyo labda chukulia nadaiwa labda shilingi milioni 2.5. Kwa hiyo nasema nini? Nasema naenda kwenye maombi, nasema Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya upendo wako kwangu. Asante kwa maana ulimtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu. Asante kwa maana Yesu Kristo ndio jubilee yetu. Jubilee maana yake ni jubilee, maana yake ni kwamba msamaha wa madeni na kufutiwa madeni. Asante kwa kuwa Yesu ndiye jubilee wetu. Kwa sababu hiyo leo hii nafanya uamuzi wa kumpokea Yesu Kristo kama jubilee katika maisha yangu. Ninaamini kwa sababu ya Yesu madeni yangu yamefutwa. Leo hii napokea msamaha wa madeni yangu. Asante kwa maana madeni yangu yamesamehewa. Asante kwa maana Yesu amelipia madeni yangu leo hii. Asante kwa maana hii milioni 2.5 imeondoka, sio tatizo kwangu tena, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nafurahi, nashangilia, namtukuza Mungu, nafanya. Si ndivyo tunavyofanya? Hivyo ndivyo unavyopokea. Unapokea wakati gani? Wakati Omba wakati ule ule unaomba, sio wakati mwingine. Wakati ule unaomba, wakati ule unasali. Kwa sababu gani? Amesema kila aombaye hupokea. Kwa hiyo natakiwa nipokee wakati ule niko kwenye maombi, na kama nimepokea nitatoka nikiwa na furaha. Sasa kumbuka, imani ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana, uwepo wa mambo yasiyoonekana. Na kwa sababu hiyo, kama imani ni kusadiki uwepo wa mambo yasiyoonekana, basi natakiwa niangalie Mungu amesema nini. Mungu amesema kila aombaye hupokea. Lakini pia Mungu ameniambia kwamba nikipata ufalme na mahitaji yangu yote Mungu atakutana nayo. Kwa hiyo ningeweza nikaenda nikawa labda na mahitaji yangu nimeweka, nahitaji shilingi 200,000 ada ya mtoto, nahitaji shilingi 300,000 kodi ya nyumba, nahitaji shilingi 200,000 ya kununua simu mpya. Imefika ngapi? Imefika shilingi 700,000. Tunakwenda sawa sawa. Na nahitaji shilingi 300,000 kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuandaa shamba langu. Kwa ujumla milioni. Kwa hiyo nimeandika 1 2 3 4. Kwa hiyo ningeenda mbele za Mungu. Kumbuka amesema kwamba nisivurugikiwe akili kwa sababu ya mahitaji yaliyoko mbele yangu. Natakiwa nijue kwamba baba yangu anajua kwamba nahitaji hizo hela. Kwa hiyo ningeenda mbele ya baba kwenye maombi, katika kusali, na ningefuata utaratibu ambao Bwana Yesu amesema. Alisema nini? Mkisali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa maana gani? Anza kwa kumsifu na kumtukuza Mungu. Anza kwa kumshukuru, kumsifu na kumtukuza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anastahili. Kwa sababu ya mahitaji yako? No, kwa sababu Mungu anastahili. Kwa hiyo nitaanza, nitamuimbia, nitafanya chochote kile ambacho nafanya cha kumsifu na kumtukuza Mungu wangu. Alafu anasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Kwa hiyo maana yake Mungu anakutana na mahitaji yangu, si ndio? Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani, utupe leo riziki zetu. Kwa hiyo ina maana ufalme wa Mungu ukija unasababisha mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani, na kati ya mapenzi ya Mungu ni pamoja na kukutana na mahitaji yangu. Kwa hiyo ningekaa na listi yangu nisema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana wewe ni Mungu juu ya wote wenye mwili. Asante kwa kuwa wewe ni baba yangu. Asante kwa kuwa unanipenda. Asante kwa maana kabla sijaomba ulikwisha kunijibu. Mbele yako nimekuja na mahitaji yangu. Nahitaji shilingi 200,000 kwa ajili ya ada ya mtoto, shilingi 300,000 kwa ajili ya kodi ya nyumba, shilingi 200,000 kwa ajili ya simu, shilingi 300,000 hela kwa ajili ya kuandaa shamba. Baba, asante kwa maana wewe umenipatia ufalme. Kwa kuwa ufalme wako nao, naamini Baba sasa hivi unafurahia kukutana na mahitaji yangu kupitia ufalme wako. Hivyo naamini sasa hivi napokea shilingi 1,000,000 kwa ajili ya haya mahitaji. Asante kwa maana ufalme wako unaniletea shilingi 1,000,000 sasa hivi. Hivyo napokea katika jina la Yesu Kristo. Nasema 1,000,000 hii ni ya kwangu. Asante Baba, nakupa utukufu, nalitukuza jina lako, nakushangilia. Asante kwa ajili ya ufalme wako. Asante kwa ajili ya jeshi la malaika ambalo linaingia kazini. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye anazungumza na wahusika ili hii 1,000,000 niliyoipokea leo iweze kuja kwa wakati. Nalibariki na nakaa kwenye hali ya kumsifu na kumtukuza na kushangilia na kufurahi. Kwa sababu gani? Nimepokea. Nimepokea. Sasa yanayokuwa yako ni yale uliyopokea, sio yale uliyoyaomba. Si anasema kwa sababu hiyo nawaambieni, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Yatakayokuwa ya kwako rafiki ni yale uliyoyapokea, sio yale uliyoyaomba. Si watu wengi sana wanaomba lakini hawapokei. Kwa hiyo yanayokuwa ya kwako ni yale uliyoyapokea. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa ufalme wa Mungu unao na unaamini kwamba Mungu anakutana na mahitaji yako kupitia ufalme wake, basi unamshukuru na kupokea hayo mahitaji yako, kwa sababu unajua alisema ukipata ufalme wa Mungu na mahitaji yako yote. Kama ingekuwa ni afya na uponyaji, ungesema Baba asante, leo hii naamini kwamba napokea uponyaji wangu kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Hivyo Baba, katika jina la Yesu Kristo napokea uponyaji wangu. Natamka kwamba uvimbe hauna nafasi tena katika maisha yangu. Alafu nageukia uvimbe, nasema uvimbe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakuamuru toka katika maisha yangu, yeyuka, ondoka, wala usirudi tena. Alafu namshangilia na kumtukuza Baba. Rafiki, ungependa kupokea na ufalme wa Mungu ufanye kazi katika maisha yako, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivyo fanya maombi yafuatayo ili ufalme wa Mungu uweze kutenda kazi kwa niaba yako. Sema, Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya habari njema. Nimekusikia. Naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu ili uwe Bwana Na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mpaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo na kwa neno la neema yake. Nami najua kupitia Roho Mtakatifu atakutunza mpaka siku ile ya utukufu. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.